Tukisalia na hayo, chama cha mawakili nchini kimepinga hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji 34 na kuwaacha nje majaji sita. Mawakili wa LSK sasa wanamtaka rais kuwateua majaji hao sita, la sivyo waelekee mahakamani kupinga hatua hiyo. Stephen Letoo na maelezo zaidi.
Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji 34 na kuwakataa sita sasa imeibua mseto wa hisia. Shirika la Katiba Institute likielekea mahakamani kutoka shughuli ya kuwaapisha kusimamishwa. Katika kesi hiyo, Katiba Institute imetaja hatua ya rais kuwa kinyume cha sheria. Aidha, hoja hiyo imetaja hatua ya kudinda kuwateua majaji sita wakiwemo Weldon Korir, George Odunga, Joel Ngugi, Aggrey Muchelule, Evans Makori na Judith Cheruiyot kuwa sawa na kuwaondoa ofisini bila kufuata sheria. Muungano wa majaji nchini kupitia katibu mkuu wao Dickson Kuto nao umetoa malalamishi yao ukitaka Rais Uhuru Kenyatta kuwateua sita walioachwa nje na kuchapisha majina yao kwenye gazeti rasmi la serikali. Muungano wa majaji umeongeza kuwa uamuzi wa rais ni sawa na mchezo wa paka na panya baina ya idara ya mahakama na serikali kuu, hatua ambayo inahujumu utendakazi wa idara hiyo. Huku haya yakijiri, chama cha mawakili nchini LSK nacho kimeongeza sauti yake kwenye pingamizi hizo. LSK kinasema kuwa kukataa kuwateua majaji hao sita ni kinyume na kipengee cha 166 cha katiba na mwongozo uliotolewa kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani mwaka wa 2019. Katika uamuzi wa mahakama mwaka huo, punde tume ya JSC inapowasilisha majina ya majaji watakaoteuliwa, rais hana uwezo wala mamlaka ya kufanyia orodha hiyo mabadiliko. Majaji wawili walioachwa nje, George Odunga na Joel Ngugi, walikuwa miongoni mwa majaji watano wa mahakama kuu waliotoa uamuzi kuwa mchakato wa kufanyia katiba marekebisho kupitia treni ya BBI ulikiuka sheria na haupaswi kuendelea. Wakereketwa wa sheria nchini akiwemo mbunge Otiende Amollo naye ametofautiana na hatua hiyo ya rais, akisema kuwa rais hawezi kuwachagua majaji wa kuwateua baada ya JSC kutoa orodha yake. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr naye akimwelekezea kidole cha lawama mshauri mkuu wa serikali Profesa Paul Kihara Kariuki kuwa haiwezekani kuwa majaji hao waliokosa kuteuliwa na rais wanaendelea na shughuli za mahakama leo. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuona hatua atakayochukua kuhusu mgogoro uliopo na kutoteuliwa kwa majaji hao sita. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.